Tatu, kutolewa shahada. Kulillahu akbaru shahada. Shahada kubwa ni Mwenyezi Mungu. Ingawa sisi sasa twaishi ulimwengu wa shahada, lakini shahada za wenyewe sio shahada ya Mola, ni shahada ya karatasi. Bwana mmoja alikwenda ofisi, kwa ufupi kaulizwa, we ni nani? Mimi ni fulani. Umezaliwa wapi? Mji fulani. Kitambulisho chako cha shahada ya kuzaliwa kiko wapi? Sina. Akamwambia, basi wewe hata kuzaliwa hujazaliwa wewe. Mwingine alimtukua mwane kumthubutisha, akamwambia tupe shahada ya kuzaliwa huyu. Sina. Si mwano, si mtoto wako huyu, shahada iko wapi? Alofiliwa kataka kwenda kuzika, kamwambia tupe shahada ya kwamba huyu mtu kwanza kafa, kisha tukupe shahada ya kuzika. Yaani tumekuwa sisi hatuwezi kuishi ila kwa waraka, karatasi. Tulosababisha hayo ni sisi wenyewe. Wakati wa Mtume hakukuwa na shahada ya ndoa. Leo huwezi kupata kuoa mpaka uwe na shahada. Bid'a ikiwa itakuwa ni hasana, hakuna bid'a hasana, lakini huwezi kuoa mpaka upate cheti cha kuoa. Lakini ni lazima tuusairi ulimwengu unavyokwenda. Kimezekuwa ni kitu kimethubutu, hakina budi. Tumesomeshwa, sasa twapewa shahada. Shahada hii ni ya nini? Kwamba wewe wafaa kuwa muslih, wafaa kuwa.
Ningependa nimpe kipaza sauti hichi mufti wetu, tukijua tu tunataka tutoke before saa 6, tujipange tuweke tutoe certificate pia. So falyatafadhal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, mwanzo kabisa juu ya kupigania kwetu wakati wa kwenda kuswali Ijumaa na wakati ambao kwamba ukienda saa 1 huwa kama waliotoangamia. Mimi kama mufti nawaambia hata kama hatutakwenda kuswali Juma leo, sisi hatuna makosa. Katika nyudhuru za Juma na nyote mwazielewa. Saa nyingine waambiwa ndaa tu ikikushika zaidi usiende kuswali Juma. Kuna njaa kama hini? Tuangalie mustakbali wa Waislamu. Basi hata tukachelewa kwenda kuswali Juma, tusiliwahi lile Juma, sharia itaturuhusu, hatutapata dhambi. Lakini pupa lilioko ni tumalize twende kuswali, sawa, lakini isitutie wasiwasi lau twalikosa Juma kwa ajili ya kikao chenye umuhimu kama hunu, hakuna kosa. Hiyo awalan. Pili, kabla sijazungumza lolote, tuweke dhamiri yetu katika moyo ya kuwaombea dua hawa walioasis, walioweka msingi ya kikao kama hiki, kwa umuhimu wa jambo kama hili ambalo kwamba ni jambo la maana sana. Kwa uchache tu tuambie Mola awabariki, Mola awalipe dini na dunia na akhira, Insha Allahu taala. Jambo hili wanaohusika walipelekee salamu, sio kwamba zatoka kwa mufti, la, zatoka kwetu sote kushukuru na kukitambua kikao kama hiki ambacho tukitarajia kisiwe ni mara ya pili au ya tatu, bali kiwe kitaendelea kutupa nafuu kama hii tuliyoiona. Tatu, kutolewa shahada. Kulillahu akbaru shahada. Shahada kubwa ni Mwenyezi Mungu. Ingawa sisi sasa twaishi ulimwengu wa shahada, lakini shahada za wenyewe sio shahada ya Mola, ni shahada ya karatasi. Bwana mmoja alikwenda ofisi, kwa ufupi kaulizwa, we ni nani? Mimi ni fulani. Umezaliwa wapi? Mji fulani. Kitambulisho chako cha shahada ya kuzaliwa kiko wapi? Sina. Akamwambia, basi wewe hata kuzaliwa hujazaliwa wewe. Mwingine alimtukua mwane kumthubutisha, akamwambia tupe shahada ya kuzaliwa huyu. Sina. Si mwano, si mtoto wako huyu, shahada iko wapi? Alofiliwa kataka kwenda kuzika, kamwambia tupe shahada ya kwamba huyu mtu kwanza kafa, kisha tukupe shahada ya kuzika. Yaani tumekuwa sisi hatuwezi kuishi ila kwa waraka, karatasi. Tulosababisha hayo ni sisi wenyewe. Wakati wa Mtume hakukuwa na shahada ya ndoa. Leo huwezi kupata kuoa mpaka uwe na shahada. Bid'a ikiwa itakuwa ni hasana, hakuna bid'a hasana, lakini huwezi kuoa mpaka upate cheti cha kuoa. Lakini ni lazima tuusairi ulimwengu unavyokwenda. Kimezekuwa ni kitu kimethubutu, hakina budi. Tumesomeshwa, sasa twapewa shahada. Shahada hii ni ya nini? Kwamba wewe wafaa kuwa muslih, wafaa kuwa mwenye kupatanisha. Hakukuwa na shahada ya kupewa mtu siku za nyuma kwamba hii ni certificate twakupa kwamba wewe wafaa kupatanisha. Alikuwa Muislamu yoyote ni mpatanishaji kwa ile elimu alipewa, masomo aliyosoma, kuogopa kwake Mwenyezi Mungu. Jirani alikuwa akimjulia hata paka, akimwona ana njaa alikimfanyia maslaha akampatia chakula. Lakini sasa tumekwenda, imekuwa mpaka sisi kila kitu tupewe shahada. Sawa, kwa upande mmoja kimethibitisha baadhi ya mambo. Upatanishaji yatakaofahamike, ingawa pengine haya mazungumzo yatatukua dakika mbili tatu, kwamba msingi wa kusuluhisha uko ndani ya Uislamu, na kitu hiki hakuna mwenye kuweza kukikanusha kabisa, kwa sababu dini zote zajulikana, zitabu za dini zote zajulikana. Hakuna kitabu kilichokuja katika zitabu za dini ya mbinguni wanaita adiyanatu samawia, dini za mbinguni, Biblia, sijui Agano la Kale, la Juzi, nani, hakuna kitu kilichoeleza mapatanishaji kama Uislamu. Na tukinena kama Uislamu, sio kwamba ni hii dini, ni dini ya toka nyuma, dini yote ni Uislamu, mpaka masala ya mume na mke wakigombana, rejea katika Qur'ani, fab'athu hakaman min ahli, mkigombana, Qur'ani atuambia ikija kugombana basi leteni hakimu wa upande wa mke na hakimu Upande wa mume walete masikizano. Wasia, mmoja wenu asiache kuandika wasia, sababu wasia unasababisha kurahisisha upatanishaji. Wasia huu umeweka, wa hakadha. Mambo ya mapatano haya ni msingi wa dini zote, ukitaka ile hakika. Zikaja tena dini nyingine zikafuta cha kufuta, mpaka zikasikilia dini nyingine kuongezwa zitu. Juzi juzi tu katika mahakama ya Kifaransa waliona hili kanisa la tuharibia mambo, wakaongeza zitu. Wala tukisema haya hatuwasingizii, ni ukweli umo. Cha mfalme mpe mfalme na cha Mungu mpe Mungu. Nani atakanusha hilo? Sisi Waislamu, chako wewe ni cha Mungu, huna hili wewe wala huna hili. Kulala tu wewe ni mpaka Mola amekufundisha namna ya kulala. Ubavu ni uweke ubavu gani mimi ikiwa nataka kulala? Makosa yako kwetu tukiwa hatusimama kikweli kweli kutangaza misingi ya dini yetu. Hapa tungekuwa, ingawa sisi ni Waislamu, tumepewa nafasi ya kufanya maslaha kwa Waislamu, ni wajibu wetu maslaha haya yawatanganye wanadamu, sio Waislamu tu. Unayo haki wewe, jirani yako si Muislamu lakini ni jirani yako, waona wana matatizo, ingia katikati usuluhishe. Usiseme najua hata si dini yangu ile. Hapana. Uislamu wetu ni dini na muamala. Uislamu wetu ni dini na muamala. Dini ni wewe na Mola, kuswali, kufunga, kwenda hija, haya ni wewe na Mola. Lakini muamala ni kuamiliana, kuishi na watu. Ishi na aliyekuwa Muislamu, ishi na asiyekuwa Muislamu, upate kumuonesha Uislamu wako ni huu. Dini ya maslaha, dini ya masikizano, dini ya kupendana. Iondoke fikra ya kwamba sisi tumesomeshwa mapatano kama Waislamu tuyatumie kwa Waislamu, tutakosa. Tumia maslaha kwa binadamu, tumia maslaha kwa hayawani. Mwanamke mmoja siku za nyuma huko alikuwa yeye ni mchafu, malaya, kapita mahala penye kisima, kamuona paka amehufa, mbwa ametoa ulimi kwa kiu. Alitoa hijabu yake, akatoa na kiatu chake, kafunga, kachota maji, akampa mbwa. Mola akamwambia ushasamehewa dhambi zako, kwa ajili ya mbwa tu kumpa maji. Binadamu kwa binadamu, hata awe ni Muislamu si Muislamu, lakini ni binadamu. Kwa ajili ya wasia wangu, tutumie hiki tulichosomeshwa kwa binadamu, sio kwa Waislamu tu. Ibn Adam ni binadamu tu, basi hata sokuwa binadamu ukamwona hayawani wapigana mbwa kwa mbwa, paka kwa paka, jaribu kuangalia wapigania kitu gani? Kiwa ule una nguvu humnyang'anya kinofu ule, mtafute kinofu umpe naye ule, uondoshe ugomvi baina hata hayawani. Ndiyo dini yetu, na kwa ajili hiyo tutukue na nafasi ya kuwafahamisha ndugu zetu wasiweke fikra kwamba tumewekewa chama cha kufundisha maslaha na masikizano, tumewekewa sisi Waislamu. Tuondoshe Uislamu, tuweke ubinadamu, na hapo ndio tutafaulu kwamba tuna dini ya binadamu, si Muislamu tu. Mwenyezi Mungu atatuwafikia ya khairi. Baraza la fatwa lachangia mambo kama haya, sababu maslaha ni namna nyingi. Saa nyingine mwenye kusuluhisha itabidi amwambie yule, wata hilo shika hili, wata hilo shika hili, na hilo hutegemea mwenye maarifa. Ukitojua kupatanisha utazidi kuharibu. Mheshimiwa wetu kukubali kutukua jukumu hili la kuthubutisha kwamba hakuwekwa nyuma. Kisa tena kuna fakana makana mimma lastu adhkuruhu, Fadhanni khairan wala tasal anil khabari, yalikuwa yalikuwa, tusiwe na haja ya kuyataja, weka dhana njema insha Allahu taala. Haya, mpaka hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mashaallah. Kabla ya tumuite mheshimiwa wetu, tungependa tumuite mwanafunzi mmoja hapa aje aseme tu yale ambayo kwamba ameweza kupata faida ya hizi siku ambazo tulikuwa nazo hapa, ili mheshimiwa aweze kuelewa. Na mimi najua baadaye aweza hata kusema mimi kama seneta naweza kusponsor next the whole year. Hivyo eh? I know she can do it. Sawa, baadhi umesikia aweza kufanya kazi hiyo. So ningependa Sheikh Omar, please falyatafadhal mashkuran for 3 minutes, so ili tuweze kumkaribisha mheshimiwa wetu. Haya.
Bismillah, alhamdulillah wathanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukrani kwanza ni kwa Allah jalla jalaluhu aliyenipa tawfiq na aliyewapa watu wote hapa waliko hapa tawfiq, na mtanisamehea insha Allah taala kama sitakuwa na fusha yoyote katika lugha ya Kiswahili. Mimi nimetoka Nairobi, jirani wangu Badilo Muhammad Lo ndiye aliyenipa fursa hii na it was an opportunity, alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza kabisa nashukuru wageni wetu, maulama wetu, al-Mufti Emeritus Qadhi, Supreme Council Deputy Chairman Sharif Supkem. Nashukuru sana. Pia nashukuru, ningependa kuishukuru MMM Cash Waqf, which is Muhammad Mbaruk Mazrui Cash Foundation au Cash Waqf, which I believe is a foundation. Naishukuru sana kwa kunipa hii fursa hii ya kuja hapa. Inakuja kwenye hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu alivyotaja Imam Bukhari, Ibn Hibban na wengineo katika ahli hadith ya kwamba man lam yashkuri an-nas lam yashkuri Allah, au kama qala alayhi salatu wasalam. Yule ambaye kwamba hatawashukuru watu hatamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waman suni'a lahu ma'rufun faqala jazakumullahu khairan faqad balagha fi thanai. Na yule ambaye kwamba atatendewa mazuri kisha aseme jazakumullahu khairan, kwa kweli ametoa shukrani ya hali ya juu sana. Kwa hivyo ningependa kutoa shukrani na ku acknowledge and to show gratitude kwa wale ambao kwamba waliandaa na kuweza kutupa hii fursa ya kuja kufanya jambo hili. Sikuwa na mengi, sikuwa na fikra yoyote kuhusu mediation. I had no idea about mediation. I never thought of mediation. But baada ya kuja hapa, even wakati Muhammad Lo alikuwa enroll miongoni mwa wale wanafunzi ambao kwamba watakuja hapa na watafanya hii training, it didn't actually, sikuifikiria sana, lakini baada ya kuja hapa na kukaa miongoni mwa walimu wetu na wenzangu na kusikiza na kupata kuandika na kukumbuka na kuishi katika yale siku 4-5, nimepata sura kubwa sana ya kwamba mediation is fundamental, na sisi kama Waislamu ni jambo ambalo kwamba tunalihitaji sana. Kwa hayo machache, najua time ni ndogo, leo ni Ijumaa, wanasema never give a child a mobile phone and never give a preacher a microphone. You know? So I can speak for quite long, but alhamdulillah, nitastop hapo inshallah. There's so much to say. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.